Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti kama kawaida ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Na kwa ruhusa yake Loba Tete, naja tena mbele zako mpendwa msikilizaji na kipindi hiki unachokiona hewani ambacho kinakujia. Na kipindi hiki tayari kimeshaongelewa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zouloula100. Wapendwa, kama kawaida, kabla sijaingia, nyote mnajua kwamba tunayo Bibèl ambayo ni kalata mbale, ambayo ni Biblia pekee halisi ya kweli, ambayo haina mkanganyiko, ambayo inaongelea historia za mababu zetu sisi ambao walikuwa ni weusi. Maana Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo ni historia ya mtu mweusi ambayo wazungu walienda wakaibadilisha, wakabadilisha majina ya wazee wetu, wakabadilisha miji, wakabadilisha karibu kila kitu, historia karibu zote wakabadilisha, ili kwamba wazifanye hizi historia kuwa zao, na wakaenda kuunda hao wanaojiita kwamba ni Wayahudi ambao ni Wayahudi wa uongo, kwamba ndio taifa la Mungu. Lakini huo ni uongo mtupu, maana hata tunayaona katika maisha yetu sisi ambao ni watu weusi na hao wanaojiita kwamba ni Wayahudi. Kwa hiyo hayo yanapatikana yote ambayo naongea na ambayo mengine sijaongea yanapatikana ndani ya Bibèl. Na pia kuna kalata, aiza kuna kitabu aiza kalata Batu Badwala ambacho ni kitabu kinachoongelea taifa la mtu mweusi, yani chanzo chetu sote tunajua kwamba tunatoka huko. Na hapa tuko na kalata Mukaisedi ambacho ni kitabu cha Daniel, pia unaweza ukakipata kupitia tovuti ya leseditionszouloula100.com. Na tuna kalata Dubise ambacho ni kitabu cha Enoch, historia halisi, maono aliyoyaona ambayo hao wanaojiita kwamba ni Wakristo. Naposema Wakristo, yani mama Katoliki kanisa, ambao walificha kitabu cha Enoch kwa sababu ni kitabu ambacho kinaongelea siri zote kuwahusu wao, na ndio maana wakakificha. Alafu wakasema kwamba kuna vitabu vingine ambavyo wanaviwekea mashaka. Lakini sio kipindi cha siku ya leo. Mada kama unavyoiona kwa siku ya leo, mpenzaji, ujumbe wa siku ya leo utakuwa ni ujumbe ambao ni ujumbe wa kipekee, maana ni muda wa kutosha zaidi sana ambao natoa video hizi kupitia uweza na nguvu zake Roho Mtakatifu kwa mwongozo ndio maanisha. Na baadhi wanachukulia video ninazozitoa zinazopatikana katika tovuti hii kwamba ni ubaguzi, yani racism. Lakini wakisema kwamba oh, wewe unaongelea tu watu weusi peke yao, yani unaongelea tu wa Afrika. Kwa hiyo kwa mujibu wao wanakuja kuona kwamba ni jambo la rangi. Na ndio maana siku ya leo tutaenda katika kipimo kingine, yani kipimo cha kiroho ambacho hata malaika wenye nguvu ya namna gani katika uumbaji hawawezi kujiunga. Na mtaniuliza, wewe unasema hivi, wewe ni nani na uwezo huu unaoongea unautoa wapi? Nawaambia kwamba ni mafundisho ambayo tayari yameshatolewa na mzaliwa wa pili wa viumbe vyote ambavyo vipo na ambavyo vinavyoonekana visivyoonekana, na ni yeye anayetoa haya mafundisho. Mimi niko hapa kwa ajili ya kunukuu yale anayotuambia, ule ukweli ambao ni ukweli halisi. Kwa hiyo ujumbe nitakaowatolea kwa siku ya leo kupitia Roho wake Baba ambaye ni Mudi Musangiaza Mudi Maloba, yani Roho wa Baba, wapendwa, utaenda kuwatuliza walio wengi na pia utaenda kuwashangaza walio wengi. Tangu mkutano wa Nise, nyote mnajua Konstantino ambaye alikuwa ni Kaisaria wa Kirumi, nyote mnajua, wao ndio walioanzisha Utatu Mtakatifu wakisema kwamba Mungu Baba ni mtu mmoja na Mungu Mwana pia na Mungu Roho Mtakatifu, na huu ndio wanaoita Utatu Mtakatifu wakisema kwamba ni mtu mmoja anayetimiza nyadhifa tatu. Na kutokana na hilo sasa tutaenda kuingia kiundani. Na mnapoenda katika hayo majengo wanayoita kwamba ni kanisa, watu walio wengi hata kwenye mitandao ya kijamii wanafanya mijadala ya Kikristo Uislamu, wakisema kwamba baadhi Kristo ni Mungu Baba, wengine hapana, Kristo si Mungu Baba bali yeye ni mwana. Wengine wanasema kwamba ni Mungu Baba, wengine ni Mungu Mwana, na wengine wanasema kwamba hapana, sio kweli, yeye si mwana bali ni nabii wa kawaida, maana yake yeye ni nabii kama manabii wengine. Hayo mnaweza mkasikiliza katika mijadala mbalimbali, mnaweza mkayaona kwenye mitandao ya kijamii, hata kwenye hizo jumba wanazoita kwamba ni kanisa au za misikiti. Yaani huu ubishi upo kati ya wao wanaojiita Wakristo na hao wanaojiita kwamba ni Waislamu.
Kwa hiyo watu wanaongelea zaidi sana mzaliwa wa kwanza bila kumjua kweli kweli mzaliwa wa kwanza ni nani. Ndio maana leo wapendwa, kupitia nguvu zake Mungu ndio nitatumia kwa wale ambao bado hawajakuwa zaidi sana kiroho, nitatumia neno Mungu zaidi sana za Baba Mungu, za Mungu Baba. Kwa hiyo mtaenda kunielewa. Ujumbe wa siku ya leo utakuwa ni ujumbe ambao ni wa kipekee, ni wa kipekee. Na kabla ya kusema kwamba Kristo ni sawasawa na Baba, kabla ya kusema Kristo ni Baba mwenyewe, tutaenda kwanza kuchunguza, kuangalia pamoja na maandiko ndani ya Biblia mlizo nazo, Biblia za kisasa, ikiwa Kristo mwenyewe mnayesema kwamba yeye ni Mungu, aidha ni sawasawa na Mungu, tutaenda kwanza kumwangalia ikiwa yeye kwanza Kristo mwenyewe ni mkuu aidha mdogo kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tutaenda kuona Roho Mtakatifu kweli kweli ni nani. Kwa hiyo ujumbe huu hamjawahi kuona, hamjawahi kusikia sehemu yoyote, labda kwa wale, na yanasema kwa wale tu ambao wanaosikiliza mafundisho katika lugha ya Kifaransa, ambao wanaweza wakaiona aidha mafundisho haya wanaweza kuyapata kupitia YouTube channel ya Mzaliwa wa Pili ambaye ni zouloula100. Pembeni ya hapo, haya mafundisho mtakayoyasikia kwa siku ya leo hamjawahi hata sehemu moja kuyasikia. Ninawaambia, narudilia, na ni mafundisho ya ajabu ambayo mtaenda kuyaona kwa siku na kusikiliza na mtaenda kuelewa zaidi. Kwa hiyo ikiwa siku ya leo natoa mafundisho haya ni kwa sababu Roho Mtakatifu mwenyewe ameruhusu nije niyatoe kwa siku ya leo. Na ndio maana yeye mwenyewe ambaye ni Roho Mtakatifu, yeye ndiye atakayewafanya kwamba wale wapinzani wa hii kweli ambayo inatoka kwake Loba ambaye ni Mungu wa kweli, wanaosema kwamba Kristo ni Mungu Baba, siku ya leo, sio kesho, aza wakati mwingine, siku ya leo unaposikiliza ujumbe huu, nyote mtaenda kufunga vinywa vyenu kuanzia leo. Nyote mnaosema hivi na nyote mnaofikiria kwamba Mungu, Roho Mtakatifu na Kristo ni mtu mmoja, hivyo hivyo mtaenda kufunga vinywa vyenu kwa siku ya leo. Na wote wanaosema kwamba sijui Roho Mtakatifu sijui amekuja kuzaliwa nchini Kongo au sijui kwamba amekuja kuzaliwa nchini Angola, aidha, nyote muko katika kuziaki. Yes, yani munaziaki, muko katika mkanganyiko kweli kweli, maana mawazo yenu yasiyo hata na maarifa yameingia katika giza nene, katika giza kuu. Mmekuwa wagonjwa wa kiroho. Na waomba wote waliosoma na ambao wanasoma Korowani, wanasema katika Korowani katika surati ya 16 na aya ya 102 kwamba malaika Gabrieli ni Roho Mtakatifu. Hiyo ni kufuru mbaya sana, maana malaika Gabrieli hawezi kuwa Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu yeye yupo tu, na wakati Roho Mtakatifu alipokuwepo, malaika Gabrieli alikuwa bado hajakuwepo. Gabrieli alikuwa bado kuumbwa. Kwa hiyo kwa taarifa yenu, ikiwa hamjui, ni Roho Mtakatifu aliyeumba malaika Gabrieli. Hapo sasa nimeanza kuwatikisa, lakini tutaingia zaidi sana kiundani. Tunaingia sasa. Mnawaona hao wote wanaojiita kwamba ni wachungaji, wanaojiita kwamba ni watumishi, wanaojiita kwamba ni mabishop, wengine wanajiita kwamba ni manabii za prophet, wote ambao hawana hata maarifa ya kiroho. Mnakuja kusema kwamba Mungu ameniambia, oh, Roho Mtakatifu wa Mungu ameniambia, amesema hivi, amesema hivi, oh, Kristo amenitokea, oh, amenifunulia hili, amesema lile. Nyote mko katika uzushi mtupu. Nyote mko katika uzushi mtupu. Ndio maana nawapeleka kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa kwanza ambaye inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na dunia. Wanawambia hapo mwanzo kwamba ni Mungu, hapana mtu mwingine, kwamba ni Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Lakini unapoingia kwenye kitabu cha Zaburi sura yake ya 33 mstari wa 6, tafsiri ya Habari Njema inasema kwamba mbingu ziliumbwa kwa neno la Mwenyezi Mungu na vyote vilivyomo kwa pumzi ya mdomo wake. Biblia, neno la uzima. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Tafsiri ya Ulimwengu Mpya, kwa neno la Yehova mbingu ziliumbwa, na kwa roho ya kinywa chake kila kitu kilichomo kiliumbwa. Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo, wapendwa, sura yake ya kwanza mstari wa kwanza kinasema kwamba mbingu na dunia ziliumbwa na Baba mwenye nguvu, ndivyo wanavyotuambia. Na katika Zaburi ya 33 mstari wa 6 inaingia kiundani zaidi na uhakika zaidi ili kuambia kwamba Mungu alitumia neno lake ili kuumba kila kitu kilicho mbinguni na duniani. Yote tunayoyaona na tusiyoyaona, hata chini ya dunia, ni neno lake lililoumba kila kitu. Nafikiri hapa tuko pamoja. Kwa hiyo ni neno la Bwana, ni neno la Baba, maana hilo neno katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 inasema ni neno ambalo li hai, lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wa wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hiyo yote niliyoanza kusema ulikuwa ni utangulizi. Sasa tunaingia katika gogwa la ujumbe wenyewe wa siku ya leo. Ndio maana wengi kati yenu siku ya leo wataenda kujengeka kwelikweli na ujumbe wa siku ya leo. Maana kabla ya kuongelea upendo wa Mungu, kabla ya kuongelea unyakuo, kabla ya kuongelea ukombozi, kabla ya kuongelea dhambi, kabla ya kuongelea mambo mengine yote, kwamba Kristo alikufa, sijui alijitoa kwa ajili yetu. Yeye Kristo ndiye mzaliwa wa kwanza. Ni vema kwanza kujua msingi wa kila kitu, ukweli, nani ndiyo nani, lazima itambulike kwanza kabla ya kuingia ndani ya mambo mengine ambayo ni makuu. Lazima kwanza msingi kwanza unaujua. Ndio maana kitabu cha Yeremia sura yake ya 33 mstari wa 3 inasema kwamba nihite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makuu tena magumu usiyoyajua. Kwa hiyo mambo msiyoyajua, wapendwa wasikilizaji, ni kitu gani katika mafundisho haya? Ni kwamba maandiko katika kitabu cha Ayubu sura yake ya 33 mstari wa 4 yanasema kwamba roho ya Mungu imeniumba. Kwa hiyo wanawaambia hapa kwamba roho ya Mungu ni roho ambayo ni Roho Mtakatifu wa Mungu aliyeumba. Sasa tunaenda katika kitabu cha Wakolosai ili kuwaelezea vizuri. Kitabu cha Wakolosai sura yake ya kwanza mstari wa 15 hadi 17 inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyomo mbinguni na vilivyomo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Kwa hiyo wanawafunulia hapa kwamba, ndugu zangu, sio mzaliwa wa kwanza Kristo aliyeumba, no, bali wanawaambia kwamba ni Baba aliyeumba kupitia mzaliwa wake wa kwanza kwa kutumia neno lake. Kwa hiyo tutaenda kuingia kwanza katika ulimwengu huu wa kimwili ili mupate kuelewa vizuri, ndugu zangu. Kwa hiyo mtaenda kuelewa katika siri kwamba Adamu ambaye mnaita Adamu anawakilisha Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Muelewe vizuri ufunuo wa siku ya leo. Adamu yeye anawakilisha Mungu. Naye Adamu alikuwa na mbegu ndani yake iliyokuwa na uwezo wa kuzaa. Adamu aliwakilisha Mungu na alikuwa na mbegu ndani yake. Hapo tuko sambamba. Na hiyo mbegu iliyokuwa ndani ya Adamu iliwakilisha neno sasa la Mungu, tuseme. Iliwakilisha uwezo wa Mungu, iliwakilisha nguvu ya Loba. Nayo nguvu hiyo ilikuwa na ni Roho Mtakatifu, yani Mudi Musangi. Sasa Kristo yeye aliwakilisha Eve. Na wakati mbegu hiyo ilipoingia ndani ya Eve, Eve pia alizaa. Na ndio maana wanawaambia katika kitabu cha Wakolosai kwamba Mungu aliumba kila kitu kupitia Kristo. Lakini tunajua hata hivyo kwamba ni neno la Mungu lililoumba kila kitu. Na hilo neno la Mungu, hiyo nguvu ya Mungu ndiye Roho Mtakatifu. Nafikiri hapa tuko sambamba. Wenda mtasema kwamba Naongea labda ni uzushi. Maana kitabu cha Yohana sijui sura yake ya kwanza mstari wa 14 inasema kwamba neno lilifanyika mwili. Msijisumbue, msijichanganye, tutaingia kiundani nanyi mtaenda kukombolewa kwa siku ya leo, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo kwenu nyote mnaosema kwamba sijui mnaye Roho Mtakatifu, nasema narudilia, fanyeni angalisho. Nyote mnaofanya sijui video kuhusiana na Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu ni mtu sijui aliyezaliwa na mwanamke, eti ni Roho Mtakatifu aliyezaliwa nchini Kongo, aidha sijui nchini Angola, aidha mahali popote mnaposema, fanyeni angalisho, maana mnarisi dhambi ya milele. Fanyeni angalisho. Kwa hiyo ninapoongea haya simshushi kumrazi mzaliwa wa kwanza ambaye ni Kristo, bali yeye mwenyewe mzaliwa wa kwanza alisema namna gani? Alisema nahenda nami nitawatumieni Roho wa kweli, mfariji, atawafundisha kila kitu na kuwakumbusheni yote niliyowaambia. Na hiyo roho hiyo ya kweli, huyu mfariji tunaye wakati huu, na ndio maana mafundisho yako tofauti na yale mnayozoea kila wakati. Hayo mafundisho mliokuja kudanganywa na hao wanefili wazungu. Huyo mzaliwa yupo, huyo mfariji yupo, hiyo roho ya kweli ipo ndani ya huyo mfariji ambaye ni zouloula100, ambaye ni mzaliwa wa pili. Ndio maana mafundisho mnayoona yako hivi, yani yana ukweli ndani yake, hayana hila, ni ukweli halisi ambao hauna mkanganyiko wowote. Ndugu zangu, nyote mnaliona, mnalijua hili. Kwa hiyo hakuna ubishi, hakuna yote atakayesema kwamba sikusikia, sikuambiwa, sikujua, sikuona. Huu ni ukweli ambao unahubiriwa ili kila mtu apate kuchukua uamuzi wake binafsi kulingana na hiari aliyopewa yeye mwenyewe. Anayependa anapenda, anayechukia anaacha. Maana hata uchukie, upende, ukubali, usikubali, hakutabadilika chochote, maana ni mpango ambao ulipangwa na muda ndio huu. Hivyo ndivyo ilivyo ndugu zangu. Kwa hiyo hakuna ubishi kwa hiyo. Sasa wapendwa, ukweli ni kwamba Mungu tunajua kweli aliumba, na ikiwa Mungu aliumba, yeye aliumba kwa uwezo wake, kwa nguvu zake, na hiyo nguvu ya Mungu ndiye Roho Mtakatifu. Sasa hilo neno liliumba sasa, ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni nguvu ya Mungu, liliumba kupitia mzaliwa wa kwanza na kila kitu kikapatikana. Ndio maana narudia tena kusoma katika kitabu cha Wakolosai sura yake ya kwanza mstari wa 15 hadi 16 kwamba naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Mzaliwa wa kwanza, maana yeye ambaye ni mzaliwa wa kwanza pia alipata kuzaliwa kiroho. Alizaliwa, na ndio maana anaitwa mzaliwa wa kwanza. Sio mzaliwa wa kwanza kwamba alikuja kuzaliwa hapa duniani, no, ni mzaliwa wa kwanza maana alizaliwa huko, ni kiroho. Kwa hiyo Kristo ikiwa alizaliwa, muelewe na mjue kwamba yeye si sawasawa na Baba. Hajawahi kuwa sawasawa na Baba na hatakuwa sawasawa na Baba. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba ili kwamba Kristo awe sawasawa na Baba, kwanza anatakiwa kwanza awe kwanza sawasawa na Roho Mtakatifu. Sijui kama mnaelewa wapendwa wasikilizaji haya mafundisho ya siku ya leo. Kwa hiyo kitabu cha Wakolosai sura yake ya kwanza mstari wa 15 hadi 17 inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye, yeye ni nani? Yeye ni Kristo. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Hapa unafanya utofauti kati ya Kristo na Baba. Ndio maana ukisoma na unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza inasema Adamu akamjua Hawa naye akamzaa Kaini. Ndio sababu ya maandiko kusema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 20 kwamba Eva ndiye mama wa wote walio hai. Lakini tunajua kisiri kiundani kwamba ni Adamu aliye baba wa wote walio hai kimwili, yaani watu. Sijui kama tuko pamoja hapa, wengine labda wameshapotea. Wakolosai inaendelea kusema kwamba kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, kila kitu duniani na mbinguni, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, wenye enzi, watawala, wakuu na wenye nguvu, vyote viliumbwa kwake na kwa ajili yake. Maana yake kila aina ya nguvu iliyopo katika dunia hii na nje ya ukweli huu na katika malimwengu yote ziliumbwa nguvu zote hizo kupitia Kristo kwa nguvu, nayo nguvu hiyo ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba ikiwa hauna Roho Mtakatifu, huwezi kuwa mwana wa Mungu. Usijidanganye, huwezi kuwa mwana wa Mungu. Kristo alifanywa kuwa mwana wa Mungu tangu mbinguni, Sio tangu mbinguni Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alipewa Roho wa Baba ili kuwa mwana wa Mungu. Yaani kupenda kuambia kwamba bila Roho wa Baba kuingia ndani ya Kristo, Kristo asingeitwa mwana wa Mungu. Ndio maana kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 18 inasema katika tafsiri ya Neno la Uzima kwamba hakuna mtu aliyemwona Mungu kamwe. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Sitaingia ndani ya nani hapo kwa sababu kuna mambo mengine ambayo lazima tunaweza tukasahisha, lakini hilo sio somo la siku la leo. Tafsiri ya Habari Njema inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu kamwe, mwana wa pekee aliye sawa na Mungu, aliye sawa na Mungu ambaye ameungana na Baba ndiye aliyetujulisha habari za Mungu. Tafsiri ya Ulimwengu Mpya. Hakuna mwanadamu ambaye amemwona Mungu wakati wowote. Mungu mzaliwa pekee aliye kando ya Baba, aliye kando ya Baba ndiye ameeleza kumuhusu. Kwa hiyo maandiko ya napenda kutuelezea tu kwamba Baba alitangaza mzaliwa wa kwanza Kristo kama mwanaye. Kwa nini? Kwa sababu Baba alimpa mzaliwa wa kwanza Roho wake, na ndio maana akawa mwana wa Mungu. Maana Kristo kama jinsi nilivyosema, asingelipokea Roho Mtakatifu wa Baba, Kristo asingelikuwa kamwe mwana wa Mungu. Huo ni ufunuo kwanza wa kiroho. Ndio maana kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa 2 inasema, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Isaya sura ya 42 mstari wa kwanza inasema, tazama mtumishi wangu mtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Nimetia roho yangu, yaani nimetia Roho Mtakatifu wangu. Maana yake Kristo asingelikuwa na Roho Mtakatifu, asingelifanya miujiza, asingelitoa hukumu kwa mataifa. Hivi ndivyo ufunuo unavyowaambia, unavyowaelezea ndugu zangu nyote mnaosikiliza mafundisho ya siku ya leo. Ingelikuwa kwamba Kristo ni mkuu au sawasawa na Roho Mtakatifu, asingelipokea ubatizo wa Roho Mtakatifu ndugu zangu, bali ni kwa sababu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu alikuwa na nguvu ya kutenda miujiza, alikuwa na nguvu ya kutenda maajabu ambayo mtu yeyote, kiumbe chochote kisingeliweza kumpinga, maana alipokea nguvu zote za kimungu za Baba ambaye ni Roho Mtakatifu. Kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Sijui kama mnaona wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo mnaposoma katika kitabu cha Mezali sura yake ya 30 mstari wa 4, Sulemani anasema, ni nani aliumba kila kitu? Ni maswali ambayo alikuwa akiuliza. Je, mnajua jina lake? Anauliza tena, je, mnajua jina la mwanaye? Maana yake Kristo akiwa mbinguni alikuwa tayari mwana wa Mungu. Alitangazwa kuwa mwana wa Mungu maana alikuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Roho Mtakatifu wa Mungu alikuwa ndani yake, ndio maana alikuwa mwana wa Mungu tangu mbinguni. Sasa sikilizeni ufunuo. Wakati Kristo aliposhuka sasa duniani, katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi 9 inasema, iweni na nia hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Hapana Mungu Baba, hapana. Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu, maana yeye si Mungu Baba, hilo linajulikana. Mungu hawezi kuwa sawa na Mungu Baba, yani Mungu Baba hawezi kuwa sawa na Mungu Baba mwenyewe, haiwezekani. Kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, maana alivua nini? Alivua mamlaka yote, aliutoa kila kitu, akawa na mfano, ana mfano wa wanadamu, hapana kama mwana wa Mungu tena. Yaani alivua ule utu, alitoa wazifa, akawa kama vile mwanadamu. Yaani hakuwa tena kama wakati aliposhuka. Yaani yale mamlaka, yaani ule uweza, lile jina, aiza wazifa aliyokuwa nao wa mwana wa Mungu, aliutoa, akaja kuzaliwa hapa kama mtu, kama mwanadamu. Ndivyo anavyosema ndani ya tafsiri hii tunayoisoma. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba mzaliwa wa kwanza aliposhuka alipoteza wazifa wake, Huo wazifa wa kuwa mwana wa Mungu aliupoteza, aliuacha. Yaani kuupoteza inamaanisha aliutoa, aliuacha, akawa kiumbe cha Mungu tu. Sasa ili tena apate kuchukua huo wazifa aliouacha huo wa mwana wa Mungu ambao alikuwa nao tangu huko, ilitakiwa sasa Roho Mtakatifu amfunike Maria kwa nguvu yake, kwa kivuli chake. Ndio maana malaika Gabrieli anasema Roho Mtakatifu atakushukia na uweza wake Mungu mkuu utakujia kama kivuli. Kwa sababu hiyo mtoto atakayezaliwa ataitwa mtakatifu, mwana wa Mungu. Sijui kama mnaona hilo wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo Kristo alitakiwa kuvaa tena nguvu ya Baba, yaani Roho Mtakatifu, ili aitwe kama mara tena kama alivyokuwa mwana wa Mungu kabla hajashuka. Maana ni Roho Mtakatifu aliyemuumba Kristo. Hichi ndio kitu mnachotakiwa kuelewa, ni Roho Mtakatifu aliyemuumba Kristo. Yaani ni Roho Mtakatifu aliyempa mzaliwa wa kwanza, yaani Kristo, uzima, kwa sababu Roho Mtakatifu ni nguvu ya Baba. Loba. Oh, loba. Kwa hiyo wakati Nikodemo alipokuwa na mazungumzo na Kristo katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 2, alipomuona mzaliwa huyo wetu wa kwanza akifanya miujiza maajabu, akasema maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara unazozifanya wewe Mungu asipokuwa pamoja naye. Sasa Mungu alikuwa pamoja na Kristo namna gani, wapenzaji? Alikuwa pamoja na Kristo kupitia Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani yake Kristo, na ndio maana alitenda miujiza, maana Roho Mtakatifu ni kipengele, ni vipengele vya Mungu, ni asili ya Mungu. Yes, ndani ya Roho Mtakatifu wapendwa, kuna vipengele vyote vya Mungu. Hilo mnatakiwa kulifahamu. Ndio maana kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake 12 mstari wa 11, hapa ni Mungu ndiye anayechunguza kila kitu. Lakini unakwambia namna gani? Wakorintho wa kwanza sura yake 12 mstari wa 11 kwamba hizo zote ni kazi za Roho huyo huyo mmoja ambaye humpa kila mtu kipaji tofauti kama apendavyo mwenyewe, kama apendavyo yeye Roho mwenyewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kiumbe kilicho na mafikira. Roho Mtakatifu yani ana ufahamu, yani ana ufahamu wake binafsi pekee ambao Roho Mtakatifu ni ana kila kitu chake binafsi. Hichi ndio kitu mnachotakiwa kukielewa ndugu zangu. Kwa hiyo tutaingia sasa katika kipimo ambacho hata malaika hawawezi kuingia ndugu zangu. Kwa hiyo wanamwambia kwamba Roho Mtakatifu aligawa vipaji kwa kila mmoja kama yeye Roho Mtakatifu anavyopenda, kwa sababu ana hiari yake, ana ufahamu wake mwenyewe. Kwa baadhi anawapatia kutenda miujiza, wengine ni kuongea lugha za kigeni, yaani lugha za watu za kigeni, wengine kuwa na kipaji cha kuponya, wengine kuwa manabii, wengine utambuzi wa roho. Hayo yote yani ni Roho Mtakatifu anayeamua kwa mapenzi yake binafsi, kwa mamlaka yake binafsi, kwa nguvu yake binafsi. Hayo yote ni madhihirisho ya Mungu, ndivyo unavyotakiwa kuelewa. Ndio maana Isaya sura yake 11 inasema kwamba na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa. Mnaweza mkasoma hadi mwisho huko na kadhalika. Ni madhihirisho ya Baba. Ndio maana kitabu cha Waebrania sura ya 2 aya ya 2 kumrazi mstari wake wa 4 inasema Mungu pia aliongeza hapo ushahidi wake kwa kufanya kila namna ya miujiza na maajabu na kwa kuwagawia watu vipaji vya Roho Mtakatifu kadiri ya mapenzi yake. Yaani kadiri ya mapenzi ya Roho Mtakatifu. Sijui kama mnaona. Maana vipengele vyote vya Baba, ndugu zangu, vimo katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sikilizeni tena ufunuo huu. Kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 20. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Kwa hiyo wanawaambia hapa kwamba mzaliwa wa kwanza ambaye ni Kristo ana uweza wa kuwapa pia vipawa. Kwa nini? Kwa sababu mnaposoma kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 22 nasema, mimi nimewapa utukufu ule ule ulionipa mimi. Yaani niliwapa moja ya vipengele vyako ulivyonipa. Ndivyo Kristo anavyopenda kumaanisha. Maana yake Baba mwenyewe ambaye ni mwenye nguvu anatoa nguvu yake, Anatoa asili yake kwa mzaliwa wa kwanza. Maana yake anampatia mzaliwa wa kwanza Roho Mtakatifu. Ndio maana Kristo akasema, mimi nimewapa utukufu ule ule ulionipa mimi. Maana Roho Mtakatifu anawakilisha utukufu, nguvu, upendo, uvumilivu. Ndio maana katika Wagalatia wanasema matunda ya Roho ni nini? Ni furaha, ni upendo, ni uvumilivu na kadhalika. Hayo yote mnajua. Na wanawaambia kwamba Mungu ni upendo. Nasi tunajua kwamba tunda la Roho ni upendo. Maana Roho Mtakatifu yani ni vipengele vya Mungu. Sasa Mungu anachukua vipengele hivyo hivyo anampa mzaliwa wake wa kwanza. Naye mzaliwa wa kwanza anawagawia kila mmoja. Ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 10 mstari wa 38 inasema kwamba habari za Kristo wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kuwa kwa Roho Mtakatifu. Oh, Lord. Narudilia. Habari za Kristo wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo wanawaambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 10 mstari wa 38 kwamba jinsi Mungu alivyomtia Kristo mafuta kwa sababu yule anayemtia mafuta mtu mwingine ndiye mkuu kwa huyu mtu anayewekwa mafuta. Waebrania sura yake ya 7 mstari wa 7. Hakuna mashaka hata kidogo kwamba anayebariki ni mkuu kuliko yule anayebarikiwa. Kwa hiyo Kristo aliwekwa mafuta, yani alibarikiwa. Mungu alimtia Kristo mafuta ya Roho Mtakatifu. Ndio maana maandiko yakaendelea kusema kwamba naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Yaani kwa maana Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye. Matendo ya Mitume sura yake ya 10 mstari wa 40 nasema, lakini Mungu alimfufua siku ya tatu akamfanya aonekane. Kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 18. Kwa maana Kristo mwenyewe alikufa kwa ajili ya dhambi zenu. Alikufa mara moja tu na ikatosha. Mtu mwema kwa ajili ya waovu, ili awapeleke nyinyi kwa Mungu. Aliuawa kimwili, lakini akafanywa hai kiroho. Yaani ni Roho Mtakatifu aliyemfufua Kristo. Na wanamwambia kwamba moja kati ya miujiza aliyoitenda Kristo mikuu ni Kristo alimfufua Lazaro. Lakini hapa wanamwambia kwamba ni Roho Mtakatifu aliyemfufua Kristo. Lakini tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 10 mstari wa 40 kwamba ni Mungu aliyemfufua Kristo. Ni kweli ni Mungu aliyemfufua Kristo. Lakini sasa katika kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 18 nasema, wanamwambia kwamba ni Roho Mtakatifu aliyemfufua Kristo. Kwa hiyo mnaposoma hapa mtafikiri labda ni mkanganyiko. No, sio mkanganyiko, hapana. Maana hivyo hivyo Kristo anasema, na kama Baba anavyotenda nami natenda. Maana yake Baba akitenda, yani Roho Mtakatifu pia anatenda. Sijui kama inaeleweka kwa. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba Mungu alimfufua Kristo kupitia nguvu yake. Nayo nguvu ya Mungu ndiye Roho Mtakatifu. Mungu aliumba kila kitu. Mungu aliumba kila kitu, ni kweli, ambacho tunaweza kuona na kile ambacho hatuwezi tukakiona. Yaani kila kitu Mungu ndiye aliyeumba. Sasa Mungu aliumba kwa kitu gani? Aweza kwa nini? Kwa kitu gani? Alifanya namna gani? Mungu aliumba kwa neno lake. Naye neno wa Mungu, aza neno la Mungu ni Roho Mtakatifu tena. Hai, ndo. Sijui kama naelewa wapendwa wasikilizaji. Roho Mtakatifu, yani neno la Mungu ndiye Roho Mtakatifu tena, kwa wale wasiojua. Kwa hiyo tutaingia ndani zaidi sana wapendwa. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 14 tumeona kwamba Kristo alifufuliwa na Roho Mtakatifu. Sasa katika kitabu cha Petro sura yake Petro wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 19 sasa inasema, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri. Tutasimama kwanza kwenye tafsiri, maana hatuwezi tukaiacha hivi, maana kuna uzushi mtupu ambao wameweka hapa. Hii si tafsiri nzuri. Maana wanaposema kwamba sijui Kristo alienda sijui kuwahubiria roho waliokaa kifungoni, huu sio kweli, huu sio kweli, ni uongo mtupu. Kwa nini? Maana roho haziendi kuzimu.
Yaani haziendi kwenye chumba cha wafu. No, roho haziendi huko ndugu zangu. Roho za watu wanaokufa haziendi kuzimu, haziendi huko hapana. Bali ni nafsi za watu wanaokufa zinazoenda kuzimu, zinazoenda kwenye chumba cha wafu. Kwa sababu kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7 inasema namna gani? Mtu akifa roho inamrudia Mungu aliyeiumba. Sasa kwa hiyo ikiwa watu wamekufa hawawezi wakaenda kuzimu ili Kristo aende kwenye roho, aende kuhubiria roho, wakati roho zinaenda moja kwa moja mbinguni kwa Mungu. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba kuna mambo mengine wanaweka weka lakini si vizuri. Kwa hiyo roho huwa inarudi kwa Mungu, alafu nafsi inaenda sasa huko kuzimu, aenda kwenye chumba cha wafu. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 4 inasema kuhusu utakatifu wake wa kimungu, alithibitishwa kwa uwezo mkuu kwamba ni mwana wa Mungu. Loba. Kwa hiyo wanawaambia hapa ndugu zangu kwamba kwa uwezo mkuu, yani kulingana na Roho Mtakatifu, Kristo alithibitishwa kwamba ni mwana wa Mungu. Mnaweza kusoma kitabu cha Warumi sura yake ya kwanza mstari wa 4 kuhusu utakatifu wake wa kimungu. Alithibitishwa kwa uwezo mkuu kwamba ni mwana wa Mungu kwa kufunuliwa kutoka kwa wafu, kwa kufufuliwa kumrazi, kwa kufufuliwa kutoka kwa wafu. Yaani ni Roho Mtakatifu wa Mungu aliyemtangaza Kristo kwamba ni mwana wa Mungu. Yaani Roho Mtakatifu aliyemtangaza Kristo. Yeye ndiye aliyemtangaza Kristo kwamba ni mwana wa Mungu. Ni kwa uwezo wa Baba. Yaani ni kwa uwezo wa Baba, yaani ni Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba Kristo apate kuitwa kwamba ni mzaliwa wa kwanza wa uumbaji. Yaani kutokana na uwezo wa Baba ambaye ni Roho Mtakatifu. Ndio maana Kristo yeye ameitwa na ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, katika viumbe vyote tuseme. Sio kama inaeleweka kwa hiyo. Kwa hiyo Mungu alimuumba Kristo. Maana yake ni Roho Mtakatifu aliyemuumba Kristo. Maana Mungu alitumia nguvu yake ili kumuumba Kristo. Nayo nguvu ya Mungu ambayo anaitumia kuumba Kristo ndiyo inayoitwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu aliyemuumba Kristo. Kwa hiyo hitimisho ni kwamba Kristo si mkuu kuliko Roho Mtakatifu. Kristo si mkuu kuliko nguvu ya Mungu. Kristo si, yani tuseme Kristo yuko chini ya uweza na nguvu ya Mungu, yani ya Baba. Kwa hiyo Kristo yuko chini ya mamlaka ya Baba tuseme. Nayo mamlaka ya Baba ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nyote mnaosema kwamba sijui mnaye Roho Mtakatifu wa baba yangu mimi, kwa hiyo naanza nikwambia kwamba fanyeni angalisho sana. Kuna watu ambao wanachanganyikiwa, maana wanafikiri kwamba roho ni namna gani. Wanajua kwamba kila mtu ana roho. Mimi ni roho gani? Hata wale ambao wako katika dhambi wako na roho, lakini sio Roho Mtakatifu. Kila mtu yani sote hapa hivi kama hivi tumeazima roho, kila mtu ameazima roho. Na ndio maana wakati mtu anapokufa roho inamrudia Mungu. Kwa sababu ulikuwa kama vile umeazima, yani ni pumzi upumue tu, ukifanya mambo yako inamalizika, inajirudia kwake. Uwe ulikuwa nani jambazi, ulikuwa mbakaji, uwe mtu wa namna gani, roho inarudi kwa Mungu tu, ndivyo ilivyo tu. Nafsi yako inaenda kwenye chumba huko inasubiri kile kitakachokuja baadaye, na mwili wako unaenda udongoni. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo msifikiri kwamba nyinyi mnaosema kwamba sote tuko na roho. No, roho gani? Ya kila mtu yuko na roho ni kweli, lakini sio Roho Mtakatifu. Mimi mnafikiri kupata Roho Mtakatifu ni namna gani? Mimi mnalala mnaamka tu mmeshakuwa na Roho Mtakatifu. Muangalie vizuri, msikilize Roho Mtakatifu ni nani. Maana mmemshusha sana. Wengi wanafikiri labda jinsi mlivyofundishwa Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa mujibu wenu nyinyi, yani ni Mungu baada ya Kristo, alafu yani Mungu alafu Kristo alafu Roho Mtakatifu. Ndivyo wanavyofikiri, eh? Muone sasa hapa jinsi mafundisho yalivyo. Jinsi mnavyofundishwa mjui Roho Mtakatifu ni nani. Niko na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ameniambia. Najazwa na Roho Mtakatifu, n'importe quoi. Mwe mnafikiri Roho Mtakatifu ni namna gani? We serious. Ndio maana wanawaambia hapa katika kitabu cha Luka sura yake ya kwanza mstari wa 35 kwamba 35, Luka 1:35, malaika akamjibu, Roho Mtakatifu atakushukia na uweza wake Mungu mkuu utakujia kama kivuli. Kwa sababu hiyo mtoto atakayezaliwa ataitwa mtakatifu, mwana wa Mungu. Ameitwa mwana wa Mungu maana ana Roho Mtakatifu wa Mungu ndani yake. Sasa wenda mtaniuliza sasa kwa nini Kristo alibatizwa? Tutawapa huu ufunuo.
Kristo tumboni mwa Maria alitangazwa kuwa mwana wa Mungu. Maana katika kitabu cha Wafilipi sura yake ya 2 mstari wa 5 hadi 9 alitoa wazifa wote aliokuwa nao. Si ndio? Alishuka, aliacha kila kitu, akawa mtu simple, yani mtu kawaida tu. Ndivyo maandiko tunavyosoma katika kitabu cha Wafilipi. Akawa kiumbe tu cha Mungu, yani mtu wa kawaida Kristo huyo. Sasa ili kuzaliwa katika dunia hii, alitakiwa tena avae tena wazifa aliyokuwa nao. Ndio maana mwana atakayezaliwa ataitwa mwana wa Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa naye sasa. Maana bila Roho Mtakatifu Kristo asingelikuwa mwana wa Mungu na wala asingelitenda miujiza. Narudia tena kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 inasema, maana mara tu Kristo alipokwisha batizwa alitoka majini, na kumbe mbingu zikafunguka, akaona Roho wa Mungu akishuka kama njiwa na kutua juu yake. Wapendwa, mnatakiwa kuelewa kwamba ubatizo wa Kristo uliwakilisha kitu gani? Uliwakilisha nini? Ulikuwa uwakilishi wa ishara. Kristo hakuwa na haja ya kubatizwa, hicho mnatakiwa kukielewa. Naye hakubatizwa ubatizo wa maji, hapana, kama jinsi mnavyofikiria kwamba labda aliingia ndani ya maji akamwagiwa. No, sio hivyo, bali Kristo alitawazwa kwa mafuta na Yohana Mbatizaji kweli kwenye mto wa Yordani, ni kweli, lakini hapana ndani kwamba alibatizwa namna hiyo. No, hivyo sio hivyo, maana Kristo ana haja, hakuwa na haja ya hivyo. Kwa hiyo wanamwambia kwamba baada ya ubatizo huo Kristo akawa sasa mwana wa Mungu. Ndio maana Roho alishuka sasa ili kudhibitisha kama alivyotokea katika kitabu cha Yohana sura yake 20 mstari wa 22, mitume walipokea Roho Mtakatifu. Maana yake walifanywa kuwa wana wa Mungu. Yaani unapokuwa na Roho Mtakatifu sasa ndipo unapoitwa Roho, yaani unapoitwa sasa mwana wa Mungu. Ikiwa hauna Roho Mtakatifu huwezi ukaitwa mwana wa Mungu hata kidogo. Mimi niliye hapa sina Roho Mtakatifu, siwezi nikajiita kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni kiumbe cha Mungu. Okay, natembea katika kweli hili ili nipate kuwa mwana wa Mungu. Maana mwana wa Mungu ni yule aliye na Roho Mtakatifu ndani yake, na sio kujipaka kwamba ya nafikiri niko na Roho Mtakatifu. No, sio mambo hiyo. Roho Mtakatifu hakuwagi hivyo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kukielewa. Lakini ingawa wa mitume walipewa, waliambiwa kwenye Yohana sura yake 22, sura yake 20 hadi mstari wa 22, walipokea Roho Mtakatifu. Lakini pamoja na hiyo walitakiwa tena kusubiri. Yes. Walitakiwa kusubiri siku hiyo wanayoita siku ya Pentecost. Katika kitabu cha Matendo sura yake ya 2 mstari wa 4. Sasa ndipo sasa wakajazwa Roho Mtakatifu, yani sasa ubatizo wa Roho. Hicho ndio kitu ambacho walikuwa wakisubiri. Na hivyo ndivyo ilivyotendeka kwa Kristo. Hicho ndio kitu mnachotakiwa kukielewa kwamba hicho ndicho kilichotokea kwa Kristo. Kristo alizaliwa kama mwana wa Mungu. Na sasa alitakiwa sasa kubatizwa. Ubatizo. Ubatizo ni nini? Uliwakilisha nguvu. Nguvu ya ajabu, nguvu ya uumbaji. Kwa hiyo wanamwambia baada ya kubatizwa kwa Kristo katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza kwamba Kristo alitoka mtoni Yordani akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akaongozwa na Roho mpaka jangwani. Kitabu cha Mathayo sura yake 28 mstari wa 18 nasema Kristo akaja karibu akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Oi. Mamlaka yote. Maana yake ni nini wapendwa wasikilizaji? Yaani ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mungu alimpa Kristo mamlaka yote. Ndio maana kitabu cha Zaburi sura ya 8 mstari wa 6 nasema kwamba ulimpa madaraka juu ya kazi zote, kazi zako zote, uliviweka viumbe vyote chini ya mamlaka yake. Kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 34, yule aliyetumwa na Mungu husema maneno ya Mungu. Kuna mkato, alafu tunaingia ndani ya mkato. Hawa hawaongelei watu wote. Yes, mnatakiwa kuelewa, hawaongelei watu wote. Hao wachungaji wa uongo wanaosema kwamba sijui maandiko yanaposema kwamba yule aliyetumwa na Mungu husema maneno ya Mungu, ili andiko aliwaongelea nyinyi nyote. Msifikiri labda inaongelea nyinyi. Hapa wanaongelea mzaliwa wa kwanza ambaye ni Kristo wa kweli. Mwanze kuelewa hivyo. Yule aliyetumwa na Mungu husema maneno ya Mungu, maana Mungu humjalia mtu huyo roho wake bila kipimo. Bila kipimo. Maana yake ni nini? Maana yake Mungu alimpa nguvu zote, alimpa Kristo nguvu zote, nguvu zisizo na kipimo.
Ndio maana wanasema kwamba Kristo alipewa roho bila kipimo. Ni kwa sababu ndio maana hata kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 7 inasema kila mmoja wetu amepewa neema kadiri ya kipimo alichojaliwa na Kristo. Sasa msikilize vizuri. Kwa hiyo kwa Baba sasa alimpa Kristo nguvu za nini? Za kimungu. Sasa Kristo yeye mwenyewe sasa ambaye ni mzaliwa wa kwanza anachukua kidogo ya ile nguvu ambayo amepewa na Mungu, anaanza sasa kuwagawia sasa mmoja mmoja kama yeye pia anavyopenda. Sasa yeye alipewa nguvu zote zisizo na kipimo, zisizo na kikomo, zisizo na kipimo, lakini sasa yeye anaanza sasa kuwapatia sasa na nyinyi na sisi sasa. Hivyo ndivyo ilivyo. Mungu amempa bila kipimo, bali yeye sasa atapima, atampa kila mtu kwa kipimo. Yes, kila mtu atapewa kwa kipimo. Oh, wewe utakuwa sijui nitakupatia sijui uwe na imani, nitakupatia kipaji cha utende miujiza, wewe utakuwa na utambuzi wa roho, lakini mimi Kristo sitawapa nguvu zote, aidha nguvu yote niliyopewa. Hivyo ndio maana yake. Kwa hiyo Kristo alipewa nguvu isiyo na kipimo, bali yeye anapotupatia sisi anatupa sasa nguvu zilizo na kipimo. Hichi ndio kitu ambacho tunatakiwa kuelewa. Hichi ndio kitu tunachotakiwa kuelewa. Na ndio maana wanasema kwamba Kristo sijui, kwa Kristo alipewa nguvu na Mungu zisizo na kipimo, na ndio maana wanasema kwamba Kristo kwamba ni Mungu, lakini si Mungu Baba. Wakorinto wa kwanza sura yake 12 mstari wa 7, kila mtu hupewa mwangaza wa Roho kwa faida ya wote. Kitabu cha Wakolosai sura yake ya kwanza mstari wa 19 inasema, maana Mungu alipenda utimilifu wake wote uwe ndani yake. Maana yake, wapendwa wasikilizaji, nguvu zote za kiungu hukaa ndani ya Kristo. Na ndio maana anasema hakuna awezaye kwenda kwa Baba bila kupitia kwangu. Na ndio maana Kristo mwenyewe ndiye anayehukumu. Yeye ndiye atakayehukumu siku za mwisho, maana Baba alimpa nguvu yote. Hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kuelewa. Na wakati Pilato sasa naye pia alipokuwa na mazungumzo naye Kristo, alimwambia Kristo kwamba hujui nina mamlaka ya kukusulubisha, aidha kukufungua, aidha kukuachilia. Ndivyo alivyomuuliza Kristo wakati alipomuuliza Kristo ajibu. Lakini Kristo alimwambia namna gani? Ungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama ungepewa na Mungu. Ndivyo Kristo alivyo. Lakini Kristo alikuwa tayari ameshapewa mamlaka hayo yote. Maana yake, yani ni Kristo mwenyewe ndiye angelimpa yeye Pilato mamlaka hayo. Ndio maana yake. Ndio maana Kristo anasema tena, hakuna mtu anaye ninyang'anya uhai wangu. Mimi nautoa kwa hiari yangu mwenyewe. Nina uwezo wa kutoa na uwezo wa kuchukua tena. Hivi ndivyo Baba alivyoniamuru nifanye. Unaona? Kitabu cha Wakolosai sura yake ya kwanza mstari wa 19. Maana Mungu alipenda utimilifu wake wote uwe ndani yake. Maana yake nguvu isiyo na kipimo imo ndani ya Kristo. Aina zote za viumbe vya kiroho viko chini ya Kristo. Kristo ana nguvu zaidi ya kila kitu kilichopo. Kila muwezacho kufikiria haiza kubuni katika ndoto zenu za uenda wazimu, Kristo yuko juu ya hayo yote. Lakini hayuko sawasawa na Baba hapana, wala sawasawa na Roho Mtakatifu. Tutawaelezea zaidi sana. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 9. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu. Kuna mkato. Kwa hiyo wanawaambia kwamba katika Kristo ambaye ni mzaliwa wa kwanza munakaa utimilifu wote wa Mungu. Yaani utimilifu wote wa Mungu ni kitu gani wapendwa? Utimilifu wote wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu alitoa nguvu zake, alitoa nguvu zote katika Kristo. Yaani alijitoa katika Kristo bila kipimo. Ndio maana yake wapendwa wasikilizaji, mnatakiwa kukielewa, aweza kulielewa hili. Kwa hiyo Kristo alikuwa na uwezo wa kutimiza kila kitu apendacho. Huo uwezo alikuwa nao. Na angefanya mambo, angelipenda kwamba afanye mambo msioweza hata kufikiria, angefanya. Maana alipewa uweza wote. Yaani ukamilifu wa nguvu ya Mungu Kristo alipewa wote. Kwa hiyo ufunuo mwingine ni kwamba Wanaposema kwamba Kristo alipewa ukamilifu wa Mungu, aidha wa nguvu ya Mungu, maana yake Mungu alibaki bila nguvu. Labda wengine watajiuliza hivi, okay, je, Mungu amebaki bila nguvu? Huyu mnayehita Mungu katika ulimwengu wenu huu, katika dunia hii, katika mawazo yenu, katika fikra zenu, huyu mnayehita kwamba ni Mungu yuko nje ya uweza, yuko nje ya nguvu. Ai, sijui niseme namna gani. Yaani Mungu yuko nje ya ukamilifu wa nguvu yake binafsi, yuko nje, yuko juu ya hayo yote. Kwa hiyo hata Mungu ampe Kristo nguvu zote, Kristo hawezi kuwa sawasawa na Baba, haiwezekani. Maana Baba yuko nje ya nguvu zake mwenyewe. Tutafika vizuri hapo. Kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 9, maana katika yeye unakaa ukamilifu, utimilifu wote wa Mungu. Kwa hiyo tumeona kwamba utimilifu wote wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Maana yake yote yaliyo ndani ya Mungu yalichukua mwili ndani ya Kristo. Lakini hawakusema kwamba yote yaliyo ndani ya Mungu kwamba ni Kristo. Hapana, sio hivyo. Bali yote yaliyo ndani ya Mungu yalichukua mwili ndani ya Kristo. Sasa ni nini kilichochukua mwili ndani ya Kristo? Na ni wakati gani Roho Mtakatifu alichukua mwili ndani ya Kristo? Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alifanyika mwili katika Kristo. Maana yake Kristo wakati wa kushuka, yani aliunganishwa, alijiunga, alifanya kitu kimoja na neno. Ndio maana maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Maana yake ni kwamba hapo mwanzo, wanaposema hapo mwanzo, huyu ni neno. Hapo mwanzo kulikuwepo neno. Maana yake hapo mwanzo alipokuwepo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapo mwanzo huyu neno ambaye ni Roho Mtakatifu ndiye huyu neno ambaye ulikuwa ni uwezo wa Baba. Na huu uwezo wa Baba ulijidhihirisha katika utu wa mzaliwa wa kwanza, na akashuka naye. Yaani alifanya kitu kimoja, aliungana na Kristo, akashuka naye. Ndio maana Waebrania sura ya 10 mstari wa 5 inasema, ndio maana Kristo alipokuwa anakuja ulimwenguni alimwambia Mungu, hakutaka tambiko wala sadaka, lakini umenitayarishia mwili. Kwa hiyo alipochukua huu mwili, Roho Mtakatifu naye akaja ndani yake, na ndio maana alijibatiza kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akakaa ndani yake Kristo. Na ndio maana kitabu cha Yohana sura ya kwanza 14 ikasema sasa, naye neno alifanyika mwili. Wakati gani? Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 18, nitawateulia miongoni mwa ndugu zao wenyewe nabii kama wewe, nitatia maneno yangu kinywani mwake. Sijui kama mnaona wapendwa wasikilizaji. Nitaweka maneno yangu kinywani mwake. Nasi tunajua kwamba neno la Mungu liliumba dunia. Neno la Mungu hilo li hai. Kwa hiyo nitawateulia miongoni mwa ndugu zao wenyewe nabii kama wewe, nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayo mwamuru. Isaya sura ya 42 mstari wa kwanza, Isaya 42:1 inasema, tazameni mtumishi wangu ninayemtegemeza, mteule wangu ambaye moyo wangu umependezwa naye, nimeiweka roho yangu juu yake, naye atayaletea mataifa haki. Yohana sura ya 12 mstari wa 49, mimi sikunena kwa mamlaka yangu mwenyewe, ila Baba aliyenituma ndiye aliyeniamuru niseme nini na niongee nini. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 15 mstari wa 27, maana maandiko yasema Mungu ameweka vitu vyote chini ya miguu yake. Lakini maandiko yanaposema vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yake avitawale, Ni dhahiri kwamba Mungu haingii katika kundi hilo la vitu, maana yeye ndiye anayeviweka vitu hivyo chini ya Kristo. Maana yake ni nini hapa wapenzaji? Kwamba Mungu alimpa mamlaka, alimpa Kristo mamlaka kamili. Kristo ambaye ni mzaliwa wa kwanza alipewa mamlaka kamili, kila kitu chini ya miguu yake avitawala, hata malaika wenye nguvu katika uwepo, Kristo alipewa mamlaka. Lakini pamoja na hayo yote, maandiko yanawaambia kwamba Mungu haingii, Mungu hayuko katika kundi hilo, hayuko katika mambo hayo. Yaani yuko nje, yuko juu ya zana, ya elimu, ya mawazo hayo yote ambayo yanaongelewa hapa. Maana ni yeye anayepana mamlaka. Hivyo Mungu yuko juu ya mamlaka hayo. Mungu yuko juu ya mamlaka yake binafsi. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba Kristo hana mamlaka juu ya Mungu, hapana. Wala si sawasawa na Mungu, hapana. Na hatakuwa sawasawa na Mungu. Mathayo sura yake 24 mstari wa 36. Lakini juu ya siku au saa hiyo hakuna mtu ajuaye itakuja lini. Kwa hiyo Kristo anasema kwamba hakuna mtu hapa duniani ajuaye ni lini siku ya mwisho itakuja. Maana yake watu wote, na yani binadamu wote na viumbe vyote katika dunia havijui. Hiyo ni katika hali inayoonekana. Sasa anaendelea kusema tena, wala malaika. Anaposema wala malaika, yani ni ulimwengu wote wa kiroho. Hakuna kiumbe cha kiroho kinachojua siku ya mwisho. Ndivyo Kristo anavyosema katika andiko hili. Anaendelea kusema wala mwana. Yaani anasema hata yeye mwenyewe hajui. Ingawa alipewa utimilifu wote wa kimungu, ingawa alipewa nguvu yote, Kristo anasema kwamba hajui siku ya mwisho ni lini. Halafu tena akamalizia kusema Baba peke yake ndiye ajuai. Kwa hiyo Kristo alisema hakuna mtu anayejua, hakuna malaika anayejua, yeye mwenyewe hajui. Lakini Kristo hakusema kwamba Roho Mtakatifu hajui siku ya mwisho, hakusema hilo, bali alimalizia akasema kwamba wala mtu wala malaika wala mwana, bali Baba peke yake. Hakugusia Roho Mtakatifu kwamba hajui. Lakini mjue kwamba Roho Mtakatifu anajua siku ya mwisho. Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wa 7. Lakini Kristo akawaambia nyakati na majira ya mambo hayo viko chini ya mamlaka ya Baba yangu. Kuna mkato, alafu tunaingia ndani. Mamlaka ya Baba ni Roho Mtakatifu. Hichi ndio kitu ambacho tunatakiwa. Vivyo hivyo Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya Kristo, kweli ndugu zangu, Kristo anakuwa pia na mamlaka ya Mungu. Lakini mamlaka kuu ya kwanza kabisa ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Ndio maana kitabu cha Mathayo sura yake ya 12 mstari wa 32 inasema, tena asemaye neno la kumpinga mwana wa mtu atasamehewa, lakini yule asemaye neno la kumpinga Roho Mtakatifu hatasamehewa, wala katika ulimwengu huu wala katika ulimwengu ujao. Kwa hiyo maana yake wapendwa, mtu huyo amerisi dhambi ya milele. Nyote mnaokuja sijui kuzihaki mafundisho haya tunayoyatoa, wakati ni mafundisho yanayotoka kwa mzaliwa wa pili aliyetumwa na Mungu Baba ambaye ni Loba, mzaliwa wa pili, yeye na Roho Mtakatifu naye vile vile alivyofanywa Kristo ndivyo alivyokuja. Kama jinsi nilivyowasomea hapa, ndivyo Kristo naye mzaliwa wa pili ndivyo alivyokuja. Yeye na neno ni kitu kimoja. Yaani yeye na Roho Mtakatifu ni kitu hiki kimoja. Sasa analeta mafundisho yeye, anawaambia habari za ukweli, mnakuja kusema kwamba yeye anaongozwa na roho wa shetani. Kwa hiyo tambueni kwamba ni Roho Mtakatifu mnayekufuru. Nayo Mathayo sura yake ya 12:32 inawaambia ni nini kiwezacho kuwatokea. Siwezi nikaongea kwanza nikiongea tofauti na hapa inaweza kuwa vigumu kwenu nyote. Kwa hiyo ndio maana hata wakati wa kuongea lazima niongee vizuri, kwa sababu nikiongea kitu hapa tofauti inaweza kuwa hivyo kwenu. Nasema najua ni nini ninachomaanisha.
Ndio maana wakati tunapoongea sasa, kuna mambo mengine tunapoongea tunayaacha kwanza hivi hewani. Hicho mnatakiwa kukielewa. Kwa hiyo tusidharau, yani tusiwe na dharau kwa mambo tunayoyafanya. Hatufanyi mzaha, tuko katika ukweli ambao uko halisi. Acheni tusi, maana chochote kile niwezacho kuongea kwa ajili yako wewe unayekashifu, unaonitusi, unaotusi mzaliwa wa pili, unaofanya kitu kingine kwa ajili ya mafundisho haya, niwezacho kiongea hapa duniani kinafungwa na mbinguni kinafungwa. Hivi ndivyo ilivyo. Naongea hivi, najua ni nini ninachokiongea na najua mimi ni nani. Na wengine sasa utakuja kuwaona wanakuja kuniambia kwamba hao umeleta huyu anayeitwa sijui Loba, Mungu wa Kikongo, oh majina ya Kikongo tu, kwamba ni shetani mtupu. Nawaambia angalisho sana. Nasema angalisho tena angalisho sana. Huu ni ujinga wenu mlio nao. Angalisho sana. Ndio maana nasema kila wakati ikiwa kuna kitu ambacho ni kipya, usiwe haraka kubisha, bali uwe mtu wa kupenda kuchunguza. Usiwe mshabiki. Usifikiri kwamba kila ambacho umejua yani umefika mwisho. Ndio maana watu wengine wanaweza kusikia kwamba mafundisho ya mtu fulani wanasema hapa sasa ndio nimefika. No, usiseme umefika. Kuna sehemu ambapo utafika utasema basi, na roho inatulia. Kwa hiyo msiwe haraka kutusi, maana mtaenda kujichukulia dhambi za milele ambazo haziwezi zikasamehewa. Si mnaona hao wanaojiita kwamba ni wachungaji wenu hao? Hao watu wanaojiita kwamba ni wachungaji na wengine. Sina kitu ambacho nitakiongea, lakini najua ni nini wanachokiishi kwa muda huu na ni kitu gani watakachokiishi hata baadaye. Najua, lakini siwezi nikaongea kitu. Hiyo ni siri yangu, siwezi nikaongea. Lakini kitu ambacho nasema kwamba ni huruma sana. Ila wangelifanya jema, watumie hata ile, wanasema nini? Watumie hiari waliopewa, waangalie kweli hii, waachane na mambo wanayoyafanya, maana mwisho wao unajulikana ulivyo. Si zuri. Sio kuwaogopesha na sio kuwapatia. Kila mtu anaweza kamua chochote ambacho anaweza kapenda. Uache ni vizuri kwa ajili yako. Ukiendelea hiyo halina tatizo, inakuhusu mwenyewe. Hautapunguza, hautaongeza. Kwa sababu ukweli upo na utafikia sehemu yake. Na kila mtu atakuwa na nafasi ambayo ataenda kupewa. Mwisho unajulikana wenu. Nyote mnaojiita kwamba ni wachungaji, wa prophet, wa nani, wa manabii, watumishi wa Mungu na wengine. No, nyote mnajua mnachokifanya na tunajua mwisho wenu. Tunajua mwisho wenu. Na sio kwa sababu kwamba hatuwataji majina ndio kwamba hamupo, kwamba hamjulikani. Nyote. Hakuna hata mmoja ambaye kwamba yuko katika kweli. Nyote. Unaweza ukajihisi kwamba sijui labda umeongozwa na roho na wengine. No. Ni hisia tu hizo ambazo unajihisi. Siwezi nikaongelea mambo mengi sasa. Kwa hiyo wale wanaokuja kusema mambo kama hayo, kama nilivyosema, oh sijui unakuja kuleta majina ya ajabu, Loba, Mungu wa Kikongo. Nani aliwaambia kwamba ni Mungu wa Kikongo? Mbona mnasema sema mambo ya ajabu ajabu? Ndio nini? Wengine kwamba oh sijui eti Roho Mtakatifu sijui alizaliwa Kongo, alizaliwa Zaire, oh alizaliwa Angola, kwamba ni mwanaume hasa mwanamke. Wengine wanaitwa kwamba ni Mungu hasa ni Roho Mtakatifu, sijui wanaitwa kwa jina fulani. Muko katika mkanganyiko eh? Muko katika mkanganyiko. No. Soyons sérieux. Lakini yule asemaye neno la kumpinga Roho Mtakatifu hatasamehewa, wala katika ulimwengu huu wala katika ulimwengu ujao. Maana yake ukimtusi Mungu ambaye ni Loba, nyote mnaosema Loba nini mnatusi? Maandiko anawaambia hapa. Lakini yule asemaye neno la kumpinga Roho Mtakatifu hatasamehewa wala katika ulimwengu huu wala katika ulimwengu ujao. Maana yake ukimtusi Mungu ambaye ni Loba, tambua moja kwa moja umekwisha, umemalizika. Kwa sababu kufuru dhidi ya Roho Mtakatifu ni kufuru dhidi ya Mungu. Je, mnaelewa hilo? Je, mnaelewa hilo? Ha. Ufunuo mwingine, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 10. Hayo ndiyo mambo Mungu aliyotufunulia kwa njia ya Roho wake.
Maana Roho huchunguza kila kitu, hata mambo ya ndani kabisa ya Mungu. Kwa hiyo wanathibitisha kwamba hata mambo ya ndani kabisa ya Mungu Roho Mtakatifu anachunguza. Maana yake Mungu si Roho Mtakatifu. Maana ingelikuwa kwamba Mungu ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hawezi kuchungua tena mambo ya ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wote walio na akili wanaelewa hili. Sijui kama unaelewa, aidha hamuelewi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia si Mungu Baba. No. Utatu Mtakatifu hapo ni uzushi mtupu. Tafsiri nyingine inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Sasa ikiwa Roho Mtakatifu huchunguza kila kitu, hata mafumbo, mambo ya ndani, hata mafumbo ya Mungu, maana yake Roho Mtakatifu anajua siku ya mwisho itakuja lini. Kwa hiyo kwenu nyote mnaofungua midomo yenu pwele bwele bwele kusema kwamba sijui mmepokea Roho Mtakatifu, sijui mmebatizwa na maji, sijui mnasema kwa lugha sijui za mbinguni jinsi mnavyosema basharabia londre paipai, muko tu hapo tu kuongea uzushi mtupu, kuharibu muda na sio kuharibu, kupotosha watu, na nyinyi wenyewe mmeshapotoka. Hivi sijui mnajua Roho Mtakatifu ni nani? Fanya mzaha. Puh. Kwa hiyo nyote pia mnaosema kwamba Kristo ni sawasawa na Baba, ninyi mnaosema kwamba Kristo ni Mungu Baba mwenyewe, muelewe kwanza kwamba Kristo si sawasawa kwanza na Roho Mtakatifu. No. Kabla ya kuwa sawasawa na Baba, anatakiwa kwanza kuwa sawasawa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu nguvu ya Baba iliumba kila kitu. Nguvu ya Baba iliruhusu kwamba Kristo awepo. Nguvu ya Baba ndiyo iliyomzaa Kristo, mzaliwa wa kwanza. Nayo nguvu ya Baba tumeona ni Roho Mtakatifu. Sasa itakuwaje nguvu ya Baba ikuumbe wewe, halafu tena unakuwa sawa sawa na nguvu ya Baba iliyokuumba? Hilo linaweza likaingia akilini? Sasa unaweza ukapita namna gani upite nguvu ya Baba iliyokuzaa ili uwe sawasawa na yule aliye na nguvu mwenyewe? Haina maana. Kwa hiyo fanyeni angalisho. Mungu hana wasawasawa yake. Fanyeni angalisho. Fanyeni angalisho. Kwa hiyo mnaposema kwamba mna Roho Mtakatifu, angalieni vizuri mitume. Kristo alitakiwa kwanza kuwaosha kwanza. Ndipo akasema mumekuwa safi kwa neno hili mlilolisikia. Sasa ni baadaye sasa ambapo Kristo alisema pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa sababu walitakiwa kwanza kuwaosha wawe safi kimwili, wawe safi kiroho, wawe safi katika nafsi zao. Sasa swali ni je, nyinyi mnaosema kwamba je, mumeoshwa? Kabla ya kusema kwamba sijui mnaye Roho Mtakatifu, mujiulize kwanza, je, mumeoshwa? Ndio kitu cha kwanza. Mumeoshwa? Kinachoosha ni nini? Sio maji hayo mnaenda kujimwagia. Kinachoosha ni neno la Mungu. Neno la kweli la Mungu ndilo linaloosha. Yaani ule uchafu wote, mafundisho ya hovyo mliokuwa nayo, mnatoa hayo, mnachukua mafundisho ambayo ni ya kweli. Huu ndio ubatizo, ikiwa mjue. Huu ndio ubatizo. Ubatizo wa maji umemalizika, ulikuwa wa Yohana Mbatizaji. Maana hata yeye mwenyewe Yohana Mbatizaji alisema, yeye atakaye kuja baada yangu, yeye atawabatizeni kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Na huyo aliyetakiwa kuja ni nani? Si ni Kristo? Je, Kristo hajaja? Ameisha kuja kitambo. Nyote mnajua hivi. Sasa kwa nini mnaendelea kubatiza kwa maji? Yeye mwenyewe Yohana Mbatizaji anawaambia kwamba ninawabatiza kwa ajili ya toba, ili kujitayarisha kwa yule atakaye kuja. Na yule aliyetakiwa kuja ni Kristo, naye alikuja. Sasa akasema kwamba huyu hata wabatizeni tena kwa maji, atawabatizeni sasa kwa Roho Mtakatifu. Ikiwa nyinyi mnaendelea kubatiza kwa maji, ina maana mnaamini katika akili zenu, katika sijui ni namna gani, kwamba Kristo hajafika. Ndio maana yake. Kwa hiyo muwe mnasoma maandiko na mnayaelewa. Yaani inamaanisha kwamba mnaamini kwamba Kristo wenu nyinyi hajaja.
Yaani mungali kipindi cha Yohana Mbatizaji cha maji, ubatizo wa maji. Ndio maana mnafanya vitu bila hata kuchunguza maandiko ndani ya Biblia zenu yanasema yako wazi. Yako wazi. Yako wazi. Kwa hiyo nyinyi mnaosema kwamba sijui mko na Roho Mtakatifu, ndio swali ambalo mnatakiwa kujiuliza, je, mumeoshwa? Mumeoshwa? Unajua wewe mwenyewe kwamba bado unaishi katika maisha ya uzinzi, uasherati, kupiga punyeto, mnaangalia filamu za ngono, mnasengenya, mnateta, mna mawazo mabaya, bado mna ndoto zile za wanaume na wanawake wa usiku wanakuja mnaita namna gani? Sijui nightmare, wanakuja wanawasumbua usiku, mungali mnafanya navyo tendo za ndoa usiku kwenye ndoto, na unasema kwamba umeoshwa, kwamba umeshakuwa safi. Na wewe mtu ambaye uko namna hii ndio unayesema kwamba uko na Roho Mtakatifu. Hapana mzaa ndugu zangu, muache mzaa. Wewe unafikiri kwa sababu unapanda jukwani unajiita wewe ni pastor, as a prophet, nabii, mchungaji, mtumishi, kwamba ni unajijua jinsi ulivyo. Kila aina ya nasi unaifanya. Kwa hiyo wanafunzi walioshwa kwanza kabla ya kupokea Roho Mtakatifu, walitakiwa kwanza kuoshwa kabla ya kupokea asili ya Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni asili ya Mungu, ni kipengele cha Mungu. Kwa hiyo angalisho sana, angalisho sana. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba kuna tofauti kati ya kuwa na Roho Mtakatifu na kuhisi hisia. Ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukahisi kwamba labda uko na Roho Mtakatifu, lakini hisia, wakati unapokuwa na Roho Mtakatifu hakuna kuhisi. Unajua kwamba una Roho Mtakatifu. Mimi najua kwamba sina Roho Mtakatifu bado, lakini najua kwamba naongozwa na Roho Mtakatifu. Hii si siri. Na niko katika kuoshwa. Yes, niko katika njia ya kuoshwa. Sasa nyinyi hata kwenye njia ya kuoshwa hamjaingia, lakini umesema kwamba mmeshasimama, mmeshakuwa na Roho Mtakatifu. No. Kwa hiyo lengo la ujumbe huu ndugu zangu ni kitu gani? Ni kupenda kuweka mambo yote pa nafasi yake. Hapana kuchanganya kwamba huyu ndio huyu tena huyu ndio mmoja. No, kila kitu nafasi yake. Mungu Baba yuko juu ya yote muwezayo kufikiri. Mungu aliumba yote kwa nguvu yake, nayo nguvu yake ndiye Roho Mtakatifu. Lakini tena Mungu yuko juu ya nguvu zake, yani yuko juu ya Roho Mtakatifu. Maana tukisema kwamba tuseme kwamba nguvu ya Mungu kwamba ni Mungu, maana yake nguvu ya Mungu itakuwa sawasawa na Mungu, itakuwa sawasawa naye, na hicho ni kitu ambacho hakiwezi kikawezekana. Mungu hawezi kuwa sawasawa na nguvu zake, na nguvu yake haiwezekani. Yuko nje, kwa sababu Mungu ndiye aliyeruhusu kwamba nguvu yake ipate kuwepo. Kwa sababu nguvu yake ilikuja kwa sababu Mungu aliruhusu kwamba iwe hivyo, kwa sababu Mungu ni mwenye nguvu. Kwa hiyo Mungu Baba anaendelea kujitukuza.